Na hizi sasa nyimbo za vijembe, HARMONIZE anasema wapo, hata kwetu wapo. DIAMOND Platnumz naye tumeona kwenye ile nyimbo ya Bado Sana ambayo kashirikishwa na Lava Lava. Vijembe hivi ambavyo wanakuwa wanatupiana HARMONIZE, DIAMOND Platnumz.
Huo wimbo sijausikiliza huo.
Ulisikiliza.
Huo si wa bado bado.
Ikoje hii DIAMOND anaimba vijembe, HARMONIZE anaimba vijembe, kama wanajibizana hivi?
Sio vijembe, sikiliza. Unajua Tanzania ina wanafiki wengi. Tanzania ina baadhi ya watu ambao ni nini? Ni Watanzania wengi hawapendi ukweli.
Wanafiki wengi. Baadhi ya Watanzania hawapendi nini? Hawapendi ukweli. Kwa wakipiga vijembe vijembe pale, nao ndio wanaofurahi vijembe vijembe hivyo. Lakini wale hawaimbi kwa ajili ya vijembe wao kwa wao. Tuna jamii ambayo kweli inasiwapenda wazazi wao. Tuna jamii ambayo kweli inatukana mama zao. Tuna jamii ambayo wazazi wanatesa watoto wao. Kwa sababu vijembe wapo kweli wanaotesa. Hata kwenye Biblia wapo. Umenye wapo. Kwa neno wapo halijamgusa, haijamhusu DIAMOND wala nani. Mela sie ni tungo.
Ni kati ya HARMONIZE na DIAMOND Platnumz, ni nani ambaye anaonesha kabisa dalili ya kumvimbia mwenzake kwenye game hii ya mziki wa Bongo Flava?
Hakuna mtu anayemvimbia hapo. DIAMOND yuko juu siku zote. HARMONIZE hawezi kufanya vita na nani? Hawezi hata kidogo.
Lakini kati ya Tembo na Simba, nani anaweza kutuna hapa? Tuweke wazi.
Tembo na Simba.
Na Simba.
Tembo na Simba wote, kwanza si kuona tembo na simba wamepigana porini. Sasa sina comment sasa.
Watazamaji wanakusikia ujue pale Pastor Mashimo.
Watazamaji mnanisikia? Sijawahi kuona tembo sema akipigana, labda msaidie ukilipo.
Tembo na Simba.
Sijawahi kuona. Sababu kila moja ana ubabe sehemu yake. Tembo ana ubabe sehemu yake na simba ana ubabe wapi? Sehemu yake.
Eh bwana. Sawa sawa. 2021 HARMONIZE na DIAMOND Platnumz, ni nani awe wa kwanza kabisa ajisogeze kwa mwenzake ili kuhakikisha kwamba 2021 inakuwa ni 2021 ya mabadiliko kabisa kwa HARMONIZE na DIAMOND Platnumz?
Mimi niseme jambo la msingi kwamba 2021 kila mmoja atafakari na atengeneze na Mungu wake. Wawe na mapenzi na Mungu, wamrudie Mungu. Miziki ipo. Umeelewa? Kama ni starehe amefanya sana. Jambo la msingi warudi mbele za kwa sababu mwaka sio mzuri kwa wasanii. Kwa baadhi ya wasanii sio mzuri.
Kwanza mimi nikupongeze tu kwa kuwa na moyo wa huruma, moyo wa kusaidia watu, wasanii wa Bongo Movie na wasanii pia wa mziki wa Bongo Flava. Huo ni moyo mmoja ambao ni wa kipekee sana. Sasa kitu ambacho nikupeleke moja kwa moja tukizungumzia ni kwamba siku chache zimepita, kuna mdada ambaye ameonekana kwenye mitandao anaitwa Angela. Ni mdada ambaye kipaji chake kimeonekana, amekuwa akifanya cover za nyimbo za wasanii mbalimbali Nigeria, Tanzania pia. Tumeona Angela ameamua kuchukuliwa bwana na HARMONIZE Konde Boy aka Kibonge kama wanavyomuita sasa hivi. Pastor Mashimo, labda unaweza kuizungumziaje hii kitendo cha HARMONIZE kumsogeza pale Angela, binti mlemavu yule ambaye
Mimi niseme kwamba hakuna mlemavu asiyeweza kufanya nini? Kufanya kazi. Ukienda pale Mlimani City mle, kuna mzee mmoja pale ni mwandishi wa vitabu, ni mlemavu
Vya kimaadili.
Umeona vizuri? Huyo sio mlemavu. Umeona vizuri? Yeyote mlemavu ndio ambaye hafanyi kazi. Huyo ndio mlemavu. Unaweza kuwa na elimu yako nzuri, lakini hutofanya kazi, wewe ni mlemavu. Lakini mtu anayefanya kazi sio mlemavu. Kwa hiyo jambo jingine tu nimpongeze tu HARMONIZE kwa kumchukua Angel bila
kuangalia maumbile yake.
Yeye ni maumbile,
sio ulemavu.
Yaani nini?
Yale ni maumbile na si nini? Na si ulemavu. Kwa mimi naweza nikampongeza sana Angel. Mungu ambariki sana.
HARMONIZE.
HARMONIZE, Mungu ambariki. Ndio maana aliimba wimbo kwamba wapo. Na wanaosaidia afanyaje? Wapo. Kwa kitendo ambacho amekifanya yeye ni kizuri, maana wapo wanaosaidia na wapo wasiosaidia. Kwa mimi nimpongeze tu ndugu yangu HARMONIZE, aendelee na moyo huu. Lakini mimi na neno na HARMONIZE.
The boy you.
Na neno naye kubwa sana. Sasa hao mameneja wao wanao wengi ni ugoro tu, si kwa nini yani hana mpango, yani ukiwapigia simu wanajiona sana. Yaani duniani hii Mtanzania mtafuta DIAMOND.
Ukipitia kwa meneja wao, wasaidizi wake baadhi yao, huwezi kumuona. Wanakujibu shit. Hawa ndio wanaopotosha hawa wanaoendelea. Ukimtafuta Harmonize, nikatafuta baadhi ya jamaa zake wa karibu, majibu anaokujibu ni mambo ya kishenzi kabisa. Lakini kumbe mwenyewe hana hata shida. Kwa hiyo Angela kama angepiga simu kwa wasaidizi wa Harmonize, asingepata nafasi ya kumwona Harmonize. Umeelewa vizuri?
Wangembania.
Ni wajinga sana wasaidizi wake. Wajinga tena. Kama wananisikia niseme tena, baadhi ya wasaidizi wa Harmonize ni wajinga. Baadhi ya wasaidizi. Sababu ukiwapigia simu, jamani, nataka kumuona Harmonize, wanakujibu shit. Nataka kumuona Diamond, wanakujibu shit.
Lakini kumekuwa kuna comment mbalimbali kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ni kama anajitutumua hivi kuwajaza wasanii pale kwenye lebo yake ya Konde Gang, wakati wale wasanii wengine wa mwanzo bado hawajaonesha dalili kabisa kwamba wamefika sehemu ambayo kidogo inakidhi kwamba inawatambulisha kwamba sasa hivi wako level fulani.
Kuwajaza watu ni moja kuandaa. Hawezi msanii aje leo pale, alafu sio kesho kesho afanye kazi. Mimi nimekuwa mkufunzi wa mapigano. Umeelewa? Wa nini wa mapigano? Mimi nimewahi kuwa msimamizi, mimi ni mkurugenzi wa Mwamba Art Group. Umeelewa? Kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu mbalimbali. Sasa hawezi akaja mtu leo tu alafu nimwambie leo njoo Chesi ni. Lazima kwanza nimfanyie interview ya ukaa pale pale. Sio kuya namuingiza, anaenda kumwangalia, je, ana kiwango? Kama ana kiwango lazima nimtengeneze, kwa sababu muziki ni biashara. Filamu ni biashara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akaja tu leo kesho ninamuonyesha. Lazima yeye mwenyewe Harmonize anachotaka kwa mfano Diamond. Hata Diamond Harmonize alivyomchukua sio siku hiyo alianza kumpromote. Hamna. Mama Diamond aliwekeza nguvu nyingi kwa ajili ya kufanyaje, ya kuminua nani? Harmonize. Ni kwa sababu aliona kwa Harmonize kuna vitu. Hapa nikiinvest vitu vya msingi atainuka. Jaza watu ni moja kuandaa. Hawezi msanii aje leo pale alafu sio kesho kesho afanye kazi. Mimi nimekuwa mkufunzi wa mapigano. Umeelewa? Wa nini wa mapigano? Mimi nimewahi kuwa msimamizi, mimi ni mkurugenzi wa Mwamba Art Group. Umeelewa? Kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu mbalimbali. Sasa hawezi akaja mtu leo tu alafu nimwambie leo njoo Chesi ni. Lazima kwanza nimfanyie interview ya ukaa pale pale. Sio kuya namuingiza, anaenda kumwangalia, je, ana kiwango? Kama ana kiwango lazima nimtengeneze, kwa sababu muziki ni biashara. Filamu ni biashara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akaja tu leo kesho ninamuonyesha. Lazima yeye mwenyewe Harmonize anachotaka kwa mfano Diamond. Hata Diamond Harmonize alivyomchukua sio siku hiyo alianza kumpromote. Hamna. Mama Diamond aliwekeza nguvu nyingi kwa ajili ya kufanyaje, ya kuminua nani? Harmonize. Ni kwa sababu aliona kwa Harmonize kuna vitu. Hapa nikiinvest vitu vya msingi atainuka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.